Kama umenielewa hebu sema amen. Kama hujanielewa naomba uniulize swali. Kama hujaelewa, nataka uelewe. Nirudie tena. Fahamu za kiroho zinamsaidia mtu ama wa rohoni ama wa mwilini kufahamu au kumwezesha kuelewa na kutambua mazingira yake ya kiroho. Ndio mtu hasa unamkuta yuko fiti. Unaposema huyu mtu yuko fiti, ina maana milango yake mitano ya ufahamu yako vizuri. Tukasema hivi, hiyo milango mitano ya ufahamu au hizo antena au haya madishi au vinasa sauti, vinasa mawimbi, vinasa picha, kinapotokea kimoja kina hitilafu, labda macho hayaoni, mtu anasema hivi, huyu ni kipofu, huyu ni kipofu. Anapokuwa hasikii tunasema huyu ni kiziwi, ana ulemavu wa kiziwi, anatakiwa aponywe, masikio yake yaponywe. Kwa hiyo leo wale wa matechnician wanapoletewa chombo kimeharibika, wanakitengeneza, si ndio? Wanakiripea. Wewe si kwamba huna hivi vitu vyako vyote vipo, inawezekana vimeibiwa, basi ni kutuma askari kwenda mahala ambapo mtu amekiiba na kitumia, wamkamate. Tuko sawa sawa? Wamkamate halafu wamnyang'anye, wakurudishie. Au inawezekana wamekiharibu, kuna mafundi leo watakitengeneza, watakiripea. Tuko sawa sawa? Kwa ninapoendelea kufundisha hivi, wale walio pamoja na mimi kwenye ulimwengu wa roho watakuwa wanafanya kazi kwa maelekezo ambayo wamepewa. Kwa hiyo kuna wengine watatengenezwa fahamu zao za masikio au macho au ngozi, kwa sababu inawezekana umeuawa, limeharibiwa dishi au wamelidisconnect, wamelitenganisha na nafsi yako, hupokei kitu, hakuna mawasiliano. Halafu wamejiunganishia wao, wanasikia wao badala yako, wanaona wao badala yako, wanaonja wao badala yako, wanahisi wao badala yako, wanasikia harufu wao badala yako. Leo tunawabonda kwa jina la Yesu, kwa sababu huu ni mwezi wa kuwanyang'anya na kuwaacha mikono mitupu wote waliopata mali kwa udhalimu, waliopata heshima kwa udhalimu, waliopata cheo kwa udhalimu, waliopata kazi kwa udhalimu. Anayetumia ngozi yako, anayetumia macho yako, anayetumia masikio yako kujinufaisha, leo tunamnyang'anya kwa jina la Yesu. Hebu sema leo ninawanyang'anya wote wanaotumia macho yangu, masikio yangu, pua zangu, ngozi yangu, ulimi wangu kwa jina la Yesu. Leo tunawanyang'anya na watanyang'anywa kwa sababu ni vyako. Halafu wewe ni mali ya Bwana. Wewe ni mali ya Bwana. Yaani wewe ni miliki ya Bwana. Mungu anakumiliki. Mungu hawezi kumiliki mtu asiye na macho. Unaweza kumiliki gari, yaani mtu anakurudishia gari lakini halina tairi. Utakubali? Utakubali? Ulimpa likiwa na matairi, ulimpa likiwa na kioo kizuri, anakurudishia vioo vyote vimepasuka, alafu wewe unasema acha nikipokee tu. Unakuwa ni mwenda wazimu mmoja. Hakuna mtu anayepokea hivyo. Nimeweka rehani, sawa, tumeandikishiana kwamba bwana, mimi naweka rehani, ninaomba unipe milioni 1, lakini sina kitu, naomba chukua hii TV yangu flat screen ya milioni 5, lakini nataka laki milioni 1, naomba uchukue. Baada ya mwezi mmoja au miezi miwili nitakurudishia milioni 1 yako, halafu na utanipa flat screen yangu ya milioni 5. Sawa sawa, mnaandikishana pale, mnaanguka sahihi, anakupa mzigo na unampa flat screen, unaondoka. Unachakalika we, ule mwezi umefika, umebeba milioni 1 yake, unampelekea. Unaenda mpaka pale, unamwambia Kwamba nitakurudishia na unipe changu. Bwana, mimi nimekuja nikupe chako hiki hapa. Anakuambia usiwe na wasiwasi, umekaa sebuleni pale mwenyewe huna wasiwasi, umeshatoa milioni yake, ameshachukua, anaingia zake chumbani, alafu anakutolea TV ya chongo. Patakalika hapo? Patakalika? Pakikalika umelogwa. Ni mtu tu aliyelogwa ndio panakalika. Au anakuletea flat screen lakini ina ufa wa ajabu kwenye screen. Anakuambia bwana, nani yako hii hapa, samahani kidogo. Samahani kidogo, unajua watoto wameenda wakarudi, naomba tuvumiliane katika hali ya shida na raha. Ni mtu tu mmoja ambaye akili zake zimefungwa, atasema sawa bwana, bora haijaharibika kabisa, nipe tu hiyo TV yangu naondoka. Yaani umempa milioni 1 sawa, wewe akupe chongo, alafu nasema hiki ndio namiliki. Hicho kitu hakiwezekani. Lazima kieleweke hapo, lazima sheria ingie hapo, lazima mahakama ihusike hapo. Hapo mahakama itahusika, sheria itahusika, balozi wa nyumba kumi atahusika, mwenyekiti wa serikali za mitaa atahusika, mjumbe, mlinzi wa mgambo wa sita atahusika. Yaani kila yeyote ambaye anaweza kuhusika hapo lazima ahusike. Kwa mimi nimempa nani yangu ilikuwa hivi na nirudishie baki afa ananipa hivi. Nataka TV mpya. Hatatoa. Lazima atoe. Ndio nakwambia hivi, hakurudishi kilicho na mapungufu, anakurudishia kilicho kamili, kwa sababu Mungu anamiliki kilicho kamili. Alikutoa ukiwa kamili, anakutaka ukiwa kamili. Alikuleta ukiwa sawa, anakutaka uliye sawa. Na hilo lazima wewe ulisimamie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo wale wote na wanyang'anya waliomiliki fahamu zangu, akili yangu, moyo wangu, pua zangu, kwa jina la Yesu na wanyang'anya kwa jina la Yesu, achia. Tupige hatua nyingine. Kwa hiyo tukawa tumeangalia vitu kadha wa kadha, tukapiga hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza tukazungumza kwa habari ya fahamu za kiroho. Tukasema kuna fahamu za kiroho au fahamu za kimwili zinamwezesha mtu kuelewa au kutambua mazingira ya kiroho kwa vile mwili unavyoweza kutambua mazingira yake ya kimwili. Tukaangalia kuona rohoni, kuona rohoni, yani macho ya kiroho. Tuliangalia hayo tayari. Tukaangalia kuona rohoni. Tukasema kuona rohoni au macho ya kiroho, katika ulimwengu wa roho yako macho. Katika ulimwengu wa roho, mtu wa rohoni anayo macho ambayo anamsaidia kuona vya rohoni na kufahamu vitu vya rohoni na kuviweka katika ufahamu wake wa kumbukumbu za rohoni ili vimsaidie kufanya maamuzi ya kiroho. Tukasema macho kazi yake ni hivyo. Lakini tukasema, tukaingia eneo jingine, tukaongelea kwa habari ya masikio au kusikia rohoni au masikio ya kiroho, masikio ya rohoni. Tukasema katika ulimwengu wa roho yapo masikio ya rohoni yanayomwezesha mtu wa rohoni kusikia sauti za rohoni na kufahamu au kuelewa yale yanayonenwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna yanayonenwa au yanayoongelewa, unapaswa kuyasikia. Usipoyasikia ni hasara kwako. Usipoyasikia hutajua namna ya kupambanua mambo. Usipoyasikia adui ni rahisi kukuvamia, kwa sababu wenzako wanapanga mikakati yao rohoni. Yaani rohoni kuna vitu wanapanga, lakini wanapanga kushambulie wewe, lakini wewe wamedisconnect antena yako ya kusikia ya rohoni ili usiwasikie. Wanakuteta huwasikii, wanapanga mipango juu yako hawakusikii. Kwa hiyo unajikuta unavamiwa na kitu ghafla. Ndugu Mungu asikunyime kusikia. Sisemi vingine akunyime, lakini asikunyime kusikia. Kuna ushindi kwenye kusikia, lakini pia kuna kushindwa kwenye kusikia. Gideoni alichaguliwa na Mungu awe kiongozi wa Wayahudi, awatoe mikononi mwa Wamidiani. Gideoni alikuwa mwoga sana. Mungu akamwambia hivi, Gideoni, hawa unaowaona hawa nimewatia mikononi mwako. Walikuwa Wamidiani ndio walikuwa wanawatawala. Akasema sasa itakuwaje? Alikuwa haamini. Akamwambia kama huamini, usiku huu wa leo nenda kwenye kambi ya Wamidiani. Yaani Wamidiani walikuwa wameweka kambi yao porini, wametulia, wanataka kuivamia Israeli, wawavamia Wayahudi. Sasa usiku wake kabla ya kuwavamia, Mungu akamwambia nenda Gideoni, nenda usiku huu, na kama unaogopa mchukue mshika silaha wako mmoja, nenda nao, nenda naye, nenda wewe kakae, usifanye chochote, lakini tafuteni mahali pazuri mjibanze, halafu kishajibanza kaeni tu kimya. Lakini alikuwa hajui Gideoni kwa nini ameambiwa aende. Gideoni akatii, akaenda. Usiku wa manane, Gideoni anaenda asikie upande wa adui wanaongea nini, wanapanga nini, nini kinachoendelea, ili iwe rahisi kujipanga ashinde vita. Kumbe kuna uwezekano wa kushindwa vita, ingawa Mungu amesema nimekupa. Kumbuka Mungu alikuwa ameshampa, amemwambia hivi, Wamidiani hawa nimewatia mikononi mwako na jeshi lao lote nimewatia mikononi mwako. Sasa unajua Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kusikia kunampa mtu uhakika, kuona kunampa mtu uhakika, kunamfanya mtu aamini. Kuona. Kama huoni huwezi kuwa na uhakika, maana yake huwezi kuwa na imani. Imani inaletwa na uhakika. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Kristo. Umesikia nini utapata imani. Tuko sawa sawa? Na ndio maana hapa najaribu kutoa, na umekaa hapo, mimi naongea ili usikie. Ninachofanya sio akili yako, naongea na imani yako. Yule mtu wa ndani ndio naongea naye ili asikie apate imani. Akipata imani atakuwa giant, atakuwa anatembea kama giant, atakuwa anatembea kama giant, atakuwa haogopi, atakuwa haogopi. Yeye anaweza kwenda popote akafanya chochote kwa sababu amesikia. Akiwa empty anapepesuka, anakuwa hana nguvu kwa sababu hana kitu, hana information. Mtu asiye na information rahisi kumkamata kwa sababu anajiendea tu, anajiendea. Lakini kama akijua kule haendi, haiamini huku si salama. Hivi unafikiri Mwalimu Nyerere alikuwa mjinga? Mwalimu Nyerere alikuwa haendi sehemu, alikuwa na kifimbo anakinyoosha, kinampa signal. Alikuwa mtu wa rohoni, alafu haendi, anairisha. Mmejiandaa kule Haji, ametuleta down bwana Haji, kwa sababu amejua kuna hatari njiani, haendi. Sasa kuna watu wanaenda wanaanguka, wanaumia, alafu nasema Mungu, mbona jamani hujanisaidia jamani? Macho walikupofua macho, walitoboa masikio yako, walidisconnect antenna zako. Na ndio maana leo lazima urudishiwe antenna zako. Mechanism ya uumbaji wa Mungu kwenye maisha yako leo irudishwe kwa jina la Yesu. Nasema urudishiwe kwa jina la Yesu.
Usiku wa manane wakasikia askari mwenzake anamwamsha askari mwenzake, anamwambia, Bwana amka, nisikilize nikwambie, nimeota ndoto. Ehe, umeota ndoto gani? Hawa ni askari wa Midiani wawili, mmoja ameota ndoto na mlisia mwenzake. Anasema hivi, Bwana, nimeota ndoto ya ajabu. Nimeota ndoto mkate wa shairi umeiangukia kambi ya Wamidiani na kambi ya Midiani ikavunjwa vipande vipande. Sasa sikiza cha ajabu. Mmoja akawa nabii muda ule ule. Roho ya unabii ikamshukia, kwa sababu kuna mtu anasikiliza mahala fulani. Roho ya unabii ikamshukia, akamwambia hivi, ndoto hiyo, huyo ni Gideoni mwana wa Yoashi, ni upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi umetuangukia, tumekwisha. Kwa ndoto hiyo tumekwisha. Kwa ndoto hiyo tumekwisha. Kwa ndoto hiyo tumekwisha. Naomba hapo unisikilize kwa makini. Huyo ameota ndoto, mkate wa shairi. Mkate wa shairi ulikuwa ni mkate au shairi ilikuwa shairi. Wangapi wanajua shairi? Shairi ni nini? Ni ngano. Kuna wengine ukiwaambia shairi wanafikiri kwamba ni mahindi fulani hivi au ni mdudu fulani. Shairi maana yake ni ngano. Wangapi wanajua ngano? Au umejua, au unajua tu unga wa ngano? Ile ngano yenyewe ile inaitwa shairi. Kwa hiyo Mashariki ya Kati walikuwa wanapenda kuita shairi ni ile ngano. Sasa ile ngano walikuwa wanaitengenezea mkate. Huku kwetu tunakoboa, tunatengeneza unga. Walikuwa hawakoboi, walikuwa wanaisaga vile vile na makapi yake, wanatengeneza mkate unaitwa mkate wa shairi, mkate ambao walikuwa wanakula makuhani, ulikuwa unawekwa nyumba ya Bwana, mkate wa shairi. Sasa leo hii kwenye Agano Jipya, mkate wa shairi maana yake ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio unaitwa mkate, kwa sababu neno la Mungu ndio mkate. Neno la Mungu ni mkate leo hii, ambaye hilo neno la Mungu ambalo ni mkate ndio Yesu. Ndio Yesu. Yesu alifanyika mwili, ndio Yesu. Kwa hiyo kwa maana nyingine sasa ndio maana huyo ametafasiri, kwa sababu mkate wa Bakhresa hauwezi kuangusha hii nyumba, si ndio? Ukiangusha hii nyumba sio mkate wa kawaida. Kuna kitu nyuma ya mkate, ila umekuja tu picha kama mkate. Maana kuna nguvu ambayo inaangusha hii nyumba. Sasa Wamidiani walikuwa na kambi kubwa tu, ikaangushwa na mkate wa shairi. Wakatafasiri mmoja wao akasema huo ni mkono wa Gideoni, upanga wa Gideoni umetuangukia. Gideoni aliposikia, hebu sema aliposikia, akarudi akasema tumeshashinda. Akachagua jeshi, akatumia askari 300. Askari 300. Kwa maana nyingine, ukifanikiwa kusikia utatumia nguvu ndogo. Unatumia nguvu kubwa leo, unalazimika kufunga tatu kavu ili umpige adui yako. Umetumia nguvu kubwa sana. Kuna mtu anafunga hapa siku 30, siku 29, mwingine 40 ili ashinde vita. Kumbe vita yenyewe maskini unapigana na mbu, lakini unatumia nguvu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hujasikia. Mungu amekuletea maarifa haya, usiwe kama wengine wanaoenda pasipo kuona wala pasipo kusikia. Mungu anataka uwe standard, uwe wa viwango, uwe si mtu wa mchezo mchezo wa kawaida, uonekane simple lakini very tough. Bwana Yesu asifiwe. Na siri pekee ni antena zako zifanye kazi, ni milango yako ya fahamu ifanye kazi sawa sawa. Kwa hiyo hii kumekuwa kuna ugumu kwenye maisha, tunapambana kushinda kwa ugumu sana, kwa sababu ya milango mitano ya ufahamu imeshikwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Ninaomba unisaidie mchana.
Nikuhamishe. Lakini nakuhamishaje? Lazima unisikilize. Usiponisikiliza ukalala, tunakuacha. Alafu utakuwa umepoteza muda wako mwingi tu bure wa kuja ibadani, alafu hujapata kingine. Na ndio maana ni vizuri kabisa kutoka ndani ya moyo wako kumwambia Mungu, nikiwa katika nyumba ya Bwana sitaki kulala. Nakataa roho ya usingizi. Nakataa kila namna yoyote ile ya usingizi, naikataa, nakataa. Nataka nisikie ili nipate viwango vingine, nipande, kwa sababu hapa ndio mahala pengine pa kupata maarifa, hakuna pengine. Hii ndio shule, hii ndio darasa, tunajifunza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba upate maarifa ya kufanya uende juu zaidi, uende mahala pengine zaidi. Kwa hiyo Gideoni aliposikia akaenda akajipanga, lakini amejipanga kwa sababu amesikia. Muulize mwenzako, unasikia? Kama husikii hutaweza kujipanga. Wenzako tunasikia, tunaliingiza lisikio kwenye ulimwengu, tunategesha, tunasikia yapi yaliyojiri, tunajua wiki hii yamejiri 1, 2, 3, 4, 5. Najipanga. Wakija wanakukuta ulishajipanga siku nyingi, hawako hoi yani. Yaani wakija wanawakaba juu kwa juu, wanajiuliza huyu vipi, mbona amejuaje, amesikiaje, ametuotea. Sijawaotea, nimewasikia kwa masikio. Mungu akupe masikio ya kusikia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tukaangalia kusikia rohoni au masikio ya rohoni. Sasa nikuonyeshe vitu kadha wa kadha. Kwa nini nimekuambia nikakupa mfano huu wa Gideoni? Unaweza pia ukasikia usielewe. Masikio yana utafiti. Yaani masikio yana utafiti. Kuna watu ambao wao wana utafiti, yaani kile ambacho nakisikia wanakifanyia utafiti ndani kwa ndani, yaani wanakitafasiri au wanakifanyia utafiti, wanagundua hiki ni 1, 2, 3. Kusikia tu haitoshi, lakini pia kwenye masikio yangu nipate utafiti wa kujua nini nilichosikia, nini ambacho nimesikia. Nikuonyeshe kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 10. Ukijisikia umechoka una usingizi unasimama kidogo. Sawa eh? Usione aibu kusimama wala hautachekwa. Au umechoka? Tuishie hapo. Wangapi wamesema tumechoka tuishie hapo? Wangapi wanasema tuendelee kidogo? Sawa. Kwa sababu umeniahidi mwenyewe, mimi sina hatia mbele za Bwana. Kwa hiyo twende na Mungu akutie nguvu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10. Naomba kila mmoja ufungue Biblia yako. Nataka tusome kwa pamoja hapo. Kila mmoja usome. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10. Naomba tufungue pale Biblia zetu alafu tusome. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10. Kama tumefika useme amen. Basi tusome 2, 3.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Rudia tena 2, 3.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Turudie kwa nguvu tena 2, 3.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Twende kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 13. Ufunuo Yohana sura ya 13 mstari wa 11.
Ufunuo Yohana sura ya 13 mstari wa 11. Ufunuo Yohana sura ya 13 mstari wa 11. Kama umefika pale sema amen. Tusome 2, 3.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka.
Turudie tena kwa sauti 2, 3.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka.
Sasa nimekuonyesha hayo ili kwanza uelewe. Nimekuambia kwa habari ya masikio ya kiroho au kusikia rohoni, kwamba katika ulimwengu wa roho mtu ana masikio ya rohoni ambayo yanamsaidia kusikia sauti au kusikia kinachoendelea au kinachoongelewa kwenye ulimwengu wa roho. Na nimekupa mfano wa Gideoni, akaambiwa na Mungu, nenda kwenye kambi ya Wamidiani utawasikia wakisema. Akaenda kweli, akasikia mmoja ameota ndoto na mdisia mwenzake, na mwingine akatafasiri akasema bila shaka ndoto hiyo ni mkono wa Gideoni umeangukia kambi ya Wamidiani, ametusambaratisha. Akaenda kwa nguvu ile na akashinda vita kwa sababu amesikia. Sasa Biblia inasema hivi, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani na hakuna moja isiyo na maana. Kila sauti unayoisikia ina maana. Kutokujua maana yake hakuifanyi isiwe na maana. Ushawahi kusikia wewe ni wa lugha fulani, alafu watu wawili wa lugha fulani tofauti na ya kwako wanakusema wewe ukiwepo na hujui? Ushawahi kusikia? Wanakuteta, wanakusema. Kwa sababu ukisikia, kwa sababu haiwezekani uje kwangu, yaani wewe ni mgeni wangu umekuja kwangu, sawa, ukanitembelea, halafu ulipokuja kwangu wewe unaongea Kiswahili, hujui lugha nyingine, halafu mimi na mke wangu tukaanza kuongea Kilugha, unajisikia? Unajisikiaje? Yaani wanaongea Kilugha tu afu wanacheka kweli. Najiuliza sasa hawa hapa wanafurahi. Wanaongea vitu gani? Hiyo sauti unayosikia ina maana, isipokuwa tu wewe hujaelewa maana yake, hujaelewa wanachokisema. Ndio maana nimekwambia kusikia tu haitoshi. Usije ukatoka tu hapa nianze kusikia rohoni. Unaweza kusikia rohoni na usielewe wanachosema rohoni. Wakakuteta pale pale uko rohoni, lakini wakakuteta. Alafu nashangaa unafungwa pingu. Unajiuliza, mbona mnanifunga pingu? Kumbe wenzako tayari ufanyaje? Waliongea, wakasema ndio huyu, lakini kwa kilugha. Ufikiri wangeongea wewe unasikia, ungekaa pale. Si ungekimbia? Si ungekimbia nasema? Huwezi kukaa eti watu wanapanga mipango ya kukuua afu bado umekaa pale. Unakimbia. Lakini kama huelewi wanapanga mipango ya kukuua, ya kukufilisi, na wewe upo unacheka, na unaweza kugonga nao. Sasa watu wazuri, sio wazuri. Lugha yao hujauelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ufunuo Yohana, Yohana alikuwa rohoni. Biblia inasema akiwa rohoni akamwona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Kumbuka yuko rohoni, kwenye ulimwengu wa roho. Halafu akamwona mtu ametokea amevaa kola, Pastor. Alafu ataka aje amuae. Sawa eh? Kilicho mumbua ni kuongea. Si kama hapa unaona, angenyamaza kimya yule mnyama, Yohana asingepata kitu. Ila alipoongea, kwa sababu Yohana alikuwa vizuri rohoni, sikio lake la rohoni liko vizuri, linasikia anayeongea huyu sie.
Ipo mpaka leo. Mimi huwa imenitokea mara nyingi. Nakutana na mtu kabisa. Haya mambo yameshatokea sana mara nyingi sana. Nakutana na mtu kabisa barabarani, anakuja anaanza kunisemesha, unajua mimi nina shida, naomba unisaidie, kwa kweli nisaidie, nisaidie, nisaidie. Moyoni mwangu napata signal, huyu hana shida. Huyu ni omba omba na tapeli, lakini amekuja kwa cover ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu unakuwa mzito, namwambia endelea kwa wengine, napita. Kesho yake namuona tena pale pale, nagundua kumbe ndio maana juzi moyo wangu ulifanyaje? Kwa sababu mimi nimekutana naye ameniambia nakaa Mbagala, naomba unipe 500 tu nipande gari kwenda Mbagala. Kwetu ni Mbagala. Namuuliza kwenu ni Mbagala? Huku ulifuata nini? Nilifuata ndugu yangu huku, bahati mbaya nikanani. Sasa najiuliza huyu ambaye ameniambia Mbagala, zimepita siku 4 5, Mbagala mbona bado yuko? Kwa ina maana hajampata mtu wa kumpa 500? Unagundua wajinga ndio waliwao. Unajiona ni mtu mwema, mkarimu, Msamaria. Jamani, kwa kweli, yani kwa kweli acha tu nimsaidie. Unajua Biblia inasema pokeeni wageni, kwa sababu wengine walipokea malaika bila kujua kuna malaika wa nuru. Mwambie mwenzako kuna malaika wa nuru. Sio kila malaika wa kumpokea. Muulize kwanza huyo malaika uko upande wetu au kinyume chetu, alafu akujibu. Wa Mungu atakujibu, wa shetani hajui hiyo lugha hata kujibu, kwa sababu hawezi kusema yuko upande wako wakati ameshalaaniwa anaumbuka. Maana yake atakuwa amejiconnect kwenye moto, atakurupuka. Kwa hiyo hawezi kusema. Kwa hiyo usiwe mwepesi wewe kutoa fedha zako kumpa kila mtu umuonaye, eti kwa kisingizio dini iliyo bora ndiyo hii. Ehe, inaitwaje? Malizia basi, au usome Biblia. Kusaidia si maskini, si wajane, si nini, kuwaona hivi, hiyo ndio dini iliyo bora. Kwa hiyo kila ukimuona tu mtu amekaa barabarani na bakuli lake unampa. Kumbe mwingine mganga wa kienyeji, mwingine mwabudu sanamu, mwingine mwabudu pepo. Akitoka pale zile sadaka anaenda kupiga kwa magoti kwa Mungu wake, anasema Mungu wangu nakushukuru kwa sababu umenipa. Sadaka yake inaenda wapi? Unajiconnect. Hela ina nguvu ya kukuungamanisha na ulimwengu mwingine au na miungu mingine. Be careful. Sawa eh? Tafuta udongo mzuri, panda. Unajua mimi napenda sana kupanda. Unapanda kwenye chumvi, eti ukitegemea kwamba utavuna. Ndio maana kuna wengi wanasubiri wavune, hutavuna. Ajua. Yaani maana yake airisha, yaani hicho kitu anza upya. Mwambie mwenzako anza upya. Mwambie mwenzako anza upya. Kwa sababu ulipanda kwenye chumvi, ulipanda jangwani. Alafu una nimepanda ise. Na ukienda mbele za Mungu na Mungu, tazama mtumishi wako alivyosaidia yatima, wajane, maskini. Kuna wengine ni wajane, aliua mke mume wake. Unajua tusaidie wajane, aliua mume wake, aliua. Huyu alimeua. Sasa alipoua maisha yakageuka. Unapomsaidia unamsaidia muuaji aliyeua. Damu, hela yako inaungana damu ya muuaji. Ile laana ya muuaji inasafiri kupitia fedha yako. Ndio maana unashangaa umekauka, maisha yako ya shida, maisha yako ya taabu, hakuna ustawi. Na kuonyesha haya, sikutishi, sikutishi. Kazi yangu mimi nimeambiwa nikwambie ukweli. Ndio maana nimekwambia awali tangu mwanzo kwamba injili niliyopewa ni injili inayobadilisha. Lakini mbali ya kubadilisha, kuambia watu ukweli, kuihubiri kweli, watu wajue kweli, nikuelekeze Ni vizuri kuwa mkarimu, lakini uwe na ufahamu wa kiroho. Usifanye tu kwa sababu Biblia imesema, lakini fanya utafiti. Huyu ninayemsaidia, namsaidia mtu au sio mtu? Sio kama unaizika pesa yako na utajiri wako, unaanza kuporomoka kiuchumi, maisha yanaanza kuwa magumu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana Yesu unipe ufahamu. Sasa Yohana yeye alipomsikia, ukumbuke huyu ni mwanakondoo ana pembe mbili, maana yake ni Yesu. Lakini aliponena joka. Kilichomsaidia ni kule kunena na masikio, kwa sababu yaliyajua utafiti. Ni mwanakondoo lakini anaongea joka. Unagundua amejikava, amejijalabia. Kwa hiyo kuna watu wamejijalabia nje, anaonekana mwenye shida, nisaidieni jamani mwenzenu, nisaidie, lakini hana shida yule. Ungeangalia maisha yake, ndio njia ambazo zinamfanya maisha yake yanaenda, ungeshangaa. Alafu ungesema bora pesa yangu mimi ningempa mtu mwenye shida. Alafu cha ajabu kabisa, nikwambia kitu ambacho cha ajabu kabisa, cha ajabu, yaani cha ajabu, uajabu wake ni hivi, yaani mtu anashindwa kuwasaidia wa nyumbani mwake, anawafahamu na anajua wana shida kabisa, anashindwa kuwasaidia, anamsaidia mtu ambaye hata hamjui. Huo ni uajabu wa ajabu, yaani ni uajabu lakini pia wa ajabu. Anashindwa kumsaidia Mkristo mwenzake aliyeokoka mwenye dhiki, kwenda kumwambia ingalau nikusaidie. Anamwacha, wasema huyu atakomaa na maombi. Huyu ndio mzuri, kwa sababu huyu unapompa dua yake anaipeleka kwa Bwana. Maana yake kama anamuomba Bwana, baraka yako utaipata. Sasa unampa anamuomba nani? Anamuomba nani? Nasema unamjua Mungu wake? Lazima tubadilishe mtazamo katika njia hiyo ili tufanikiwe. Sisi wenyewe ndio tunazuia mafanikio yetu. Tunaishi maisha ya dhiki na ya taabu kwa sababu hatujajua na hatuelewi nini tufanyeje. Hatuna ufahamu wa kiroho. Kwa hiyo unaona sasa Biblia inaongelea kwa habari ya masikio. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema Bwana Yesu, naomba ufungue masikio yangu ya rohoni kwa damu ya Yesu. Naomba ufungue macho yangu ya rohoni kwa jina la Yesu. Nijue, nitambue, nielewe na nitembee katika ufahamu huo katika jina la Yesu. Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Nilikuwa nafanya revision tu. Sasa sijui kama tuishie hapa alafu tuendelee wiki ijayo au tuendelee. Nani nasema ana nguvu tuendelee? Usiongee tu. Kama unaona umechoka sio dhambi pia kusema nimechoka. Kwa hiyo sikasema hapa nisije nikaonekana mimi ni hiyo. Uwe huru, uwe ni mali ya nani? Unatakiwa uwe huru. Yaani wewe ni huru, yaani wewe ni mali ya Bwana. Wewe sio mali yangu wala sio mali ya yoyote, wewe ni mali ya Mungu. Sisi sote hapa ni mali ya Mungu. Hakuna mtu ambaye anamiliki mtu hapa. Mimi sikumiliki, wewe unamilikiwa na Bwana. Wewe huru, unatakiwa kuwa huru yani. Mwambie mwenzako niko huru kwa sababu ni mali ya Bwana. Mimi ni mtu wa Bwana. Mimi ni kondoo wa malisho ya Bwana. Basi mimi nafikiri tuishie hapo, si ndio? Naamini kuna kitu umepata. Alafu wiki ijayo nitaendelea na kile ambacho nataka niendelee nacho wiki hii. Muda nimeuchukua kwenye kuzungumza au kukupa zile dondoo 11, na hii ndio imekula muda wangu wa kile ambacho tunakwenda kujifunza leo.
Leo nilikuwa nataka nikufundishe kwa habari ya kuonja rohoni au ulimi wa kiroho. Sasa hapa kuna package nzito, nisingependa niiachilie wakati umechoka kiasi, kwa sababu kuna macho nayasikia, naona yamechoka hapa. Yaani kuna macho yameanza kuwa yanashindwa kufumbuka. Sasa nafikiri nitumie hekima kidogo